Reaction yako engineer kuhusiana na kupostponiwa kwa mashindano haya ya CHAN?
Mimi naona ni kitu kizuri, especially mahali ambapo nakaa kwenye level ya vilabu. Ukiniambia sasa hivi mashindano haya kuingia kwenye vilabu, tunakwenda kuathiri ratiba za ligi zetu za nyumbani ambazo inawezekana hazikuwa kwenye utaratibu kama huo. Lakini la pili ambalo ni kubwa, CAF imefanya maamuzi haya sahihi kabisa, sio kwa sababu yetu vilabu, kwa sababu ya utayari wa facilities nyingi ambazo zingeweza kubeba mashindano haya. Kwa hiyo naona na ni kitu kizuri sana, especially CAF kuonyesha standard ambayo wao wanayo. Ungeweza tu kushiriki mashindano yakafanyika wakati maandalizi yakiwa sio mazuri sana, lakini kitendo cha wao kupeleka mbele kunaonyesha kwamba kuna standard ambayo wanataka kuimplement, na sisi kama watu wa mpira tunatamani tuone standard yetu inazidi kukua kila siku. Kwa hiyo wanaposimamia kwenye decision kama hiyo ambayo inaweza kuwa inaongeza ubora, naamini miezi kadhaa ambayo sasa imesogezwa mbele, Tanzania, Kenya, Uganda itapata nafasi ya kuandaa vizuri facilities zake na mashindano yatakuwa bora zaidi, naamini hivyo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwapongeza CAF kwa decision nzuri, na sisi kama upande wa vilabu tunaifurahia. Lakini upande wa pili nitoe wito pia kwa nchi zetu zifanye maandalizi mazuri. Kama kulikuwa kuna 70% achievement katika mashindano haya, kwa kuongezewa huu muda tu achieve kwa zaidi ya 90%. Tukifika hapo mashindano yatakuwa bora na itatupa platform sisi kama watu wa East Africa kuomba sasa nafasi ya kuhost AFCON kabisa. Kwa maana ya nchi moja moja, Tanzania iombe peke yake, Kenya, Uganda, baada ya kuaminiwa kuhost kwenye hizi mjumuiko wa nchi tatu. Kwa mfano wachezaji wanapokwenda kushiriki mashindano hayo ya national teams hawajapata nafasi pia kuhudumiwa kwenye maeneo kama insurance watakapopata majeraha, coverage ya wachezaji hao kwenye safaris na vitu kama hivyo, lakini pia malipo ambao wanaweza kuwa wanayapata kwenye hizo nani. Kwa hiyo kama ACA tuna mpango mkakati mzuri ambao utakwenda kuwasaidia wachezaji, kusaidia vilabu na mwisho wa siku kuinua maendeleo ya mpira wetu barani Afrika. Lakini hiyo itakuja wakati sahihi, wakati ACA itakapokuwa imeshaanza kufanya implementation ya kile ambacho nakiona.
By tarehe 1 mwezi wa Februari tuwe tayari, lakini CAF na directors wao wenyewe na wakurugenzi wakasema pana, watupatie muda zaidi, tujipange zaidi, because sisi kama nchi tatu hatujafika kielekeo kamili ya kuandaa ya mashindano. Kenya kuna vitu ambavyo hatujafanya kidogo kidogo pale na pale, Tanzania vile vile, Uganda vile vile. Wakasema sisi kama sisi ni wenyeji wote watatu lazima tuwe na utaratibu kamili wa kufanya haya mashindano. Ndio umeona jana CAF wamesema wapatie muda miezi 6 tujiandae tena mzuri, ndio kila kitu iwe taratibu, ndio mashindano iwe ya kufana.
Lakini wapo wanaosema Kenya ndio imewabwaga wengine, wanasema tunajijua wenyewe.
CAF imesema namna gani? CAF haijasema ni Kenya. CAF imesema sisi wote watatu hatujakamilika kufanya mashindano. CAF sio watu wahuni wa kusema mmoja hajafanya mwingine hajafanya. Kama ni hivyo wangesema Kenya hawajakuwa na utaratibu, wangetoa sisi kwa mashindano. Sisi tulikuwa tumejipanga na tulikuwa tumesema by tarehe 1 Februari tutakuwa na viwanja vyetu mbili itakuwa tayari. Lakini CAF wamefanya inspection Kenya, Uganda na Tanzania, na kila mahali wameenda wamesema hapa kuna matatizo fulani, hapa kuna shida fulani, hapa Kenya kuna hii na hii hamjafanya. So kwa hivyo sisi wote watatu tuko na hitilafu hapa na pale, sio Kenya peke yake.
Na sasa inakuwaje kwa labda pengine Kenya tumechelewa wapi haswa kwa upande wetu sasa?
Sisi tumesukuma mahali tulikuwa tumechelewa kidogo upande, hasa upande wa viwanja ndio tulikuwa tuchakamilika kamili, lakini sasa tumesukuma upande wa viwanja na by tarehe 1 mwezi wa Februari tulikuwa tumesema tuwe tayari. Ukienda Nyayo sahii uwanja iko sawa, inaweza cheseka. Nyayo Kasarani kitu ambayo inabaki tu ni ile viti ya kuweka, lakini kwa upande yote kila mahali iko uhasama wa kufanya mashindano. Yes.
Na sasa tunaangalia upande wa Kenya, serikali pia inafanyaje katika kufanikisha yote?
Serikali imejitahidi sana kwa kutengeneza hii viwanja na hii viwanja ya mazoezi sio kazi rahisi. Serikali ya Kenya imejitolea sana sana sana, because pesa yenye imeenda kwa hii maandalizi ya viwanja sio pesa kidogo, ni pesa mingi. Licha ya hayo pia serikali imetumika kuandaa hawa watu wote, kuwapatia accommodation, transport na kila kitu, malasi, transport, vyakula, kuandaa vitu kama hii sio mchezo. Serikali ya Kenya imejitahidi sana. Kufanya draw peke yake imegharimu kiasi ya pesa. So kwa hivyo mimi nasema shukrani sana kwa waziri wetu wa sports na PS na serikali yetu kwa jumla kwa kuja kwetu kusaidia kuandaa haya maandalizi.
Lakini wapo wanaosema kule CAF kuna mvurugano kiasi cha haja.
Ama ndio sababu, lakini wanatumia kama kinga.
Kama kuna mvurugano wa CAF, hiyo ni yao, sisi hatujui. Hiyo sisi hatuko ndani ya CAF. Hiyo ni yao. Sisi tunaandaa mashindano. Sisi tunataka tuandae mashindano. Kama wana mvurugano huko watatatua.
Lakini umekuwepo katika uongozi wa soka kwa muda mrefu, Bwana Musonye, na unapozungumzia maandalizi mwezi Agosti ndio ina faida kwa Kenya, Uganda na Tanzania kujiweka tayari, lakini sasa kalenda huoni kama itakuwa congested?
CAF ina happy to CAF. Mimi nimekuwa CAF kwa miaka mingi. Iko njia ya kuweka mashindano. Hata kama kuna wengine wanaweza patitisha hii ingie hapa, ingie hapa. Wana utaratibu wa kufanya hayo. Hata kama program iko tight, najua nimeona program yenyewe iko tight. Lakini vile CAF wamepanga August itafanyika.
Aha.
Yes. Hao ndio wenyewe wamepropose.
Kwa hiyo
Sisi tulisema tuko tayari February. Hao wakasema hapana, tuende August. So wanajua.
wana sababu zao.
Yes.
Kwa hiyo ujumbe wako kwa Wakenya na East Africa kwa ujumla,
Wakenya wawe na imani. Sisi kama LOC na FKF na serikali kwa jumla tuna uwezo wa kufanya haya mashindano. Hii CHAN itaisha nzuri sana na watu watafurahi. Vile tumepewa muda miezi 6, miezi 7 hivi, tuko na uwezo wa kuandaa haya mashindano kwa njia nzuri. Hiyo ikiisha, tutajipanga tena kwa utaratibu ya kufanya AFCON majaliwa yake.
unabahatika kukutana na rais pale Ikulu kwa niaba ya Wakenya, unabahatika kukutana na rais wa shirikisho. Malengo yenu kuboresha mchezo wa mpira wa miguu katika nchi hii ni gani haswa?
Mimi wacha nizungumzie mambo ya Kenya. Rais wetu Rais William Ruto ana njia ya kufanya vipawa yetu ya mpira iende juu, hasa sports kwa jumla. Ndio unaona anaweka bidii sana kwa viwanja, because viwanja ndio muhimu wa kufanya mashindano ya aina mbalimbali. So unaona akienda Bukhungu juzi akasema hiyo uwanja itengenezwe. Alienda Eldoret juzi akafanya hiyo uwanja itengenezwe. Amekuwa hapa Nairobi anasema uwanja wa Nyayo, Talanta, kwanza Talanta ni uwanja wa kimataifa, itengenezwe. Nyayo itengenezwe. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa kujitolea na kufanya kusema kwamba viwanja zetu sio za taifa, vijana wetu wacheze mpira, wakimbie, wafanye basketball, ndio vipawa yao ikuzwe kuendelea juu.